Inawezekana ulinisikia kwenye redio juzi labda, maana juzi tulirusha ushuhuda wa kichaa, si ndio? Sasa wale waliokuwa wajui, sasa hivi haitwi kichaa. Sasa hivi ni mtu mzima, ni mama fulani. Sema amen. Unaitwa mama nani? Mama nani unaitwa? Mama Priska. Mama Severina, Mama Priska, Mama Latifa, Mama Gladi, ana watoto wanne. Lakini wakati anakuja kila mtu alishika mdomo. Huzuni iliambukiza karibu kanisa zima. Maana mtu anakuja amebebwa na mkokoteni, amefungwa kamba. Hatujui kama alimwagiwa maji au ni jasho au ilikuwa ni nini, lakini mwili wote ulikuwa na maji, nguo zote zimelowana, amefungwa kamba miguuni na mikononi, tena mikono sio kwa mbele, kwa nyuma. Hali ni mbaya. Ilikuwa ukimuona hivi hauamini kama atafunguliwa. Wale waliokuwepo wanajua. Ukimuona hivi huwezi kuamini kama anaweza kufunguliwa. Si watu mlikuwepo? Asifiwe Mwokozi. Hao wote hao walikuja. Mama ulikuja na tatizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi
Yaani niambie nini tatizo lako lilikuwa?
nilikuwa nimekongoroka kimwili kwa namna ya ajabu sana, ya kwamba katika ulimwengu wa uzima nilikuwa sina, kwenye ulimwengu wa kifedha nilikuwa sina. Yaani nilikuwa ni mtu aliyekwisha kabisa. Lakini Bwana ni wa ajabu.
Ulikuja hapa unaumwa?
Ninaumwa sana, na wakati mwingine hakika ninaona nimekusumbua sana, kwa sababu ilikuwa ni mtu wa kuzimia, na hatimaye wakati mwingine walikata tamaa kabisa hata na watoto wangu kwamba mimi sitaishi tena.
Asifiwe Mwokozi. Asifiwe Mwokozi. Haya ndio yanayotokea kwenye hema. Na tatizo lilikuwa nini?
Nilikuwa na moyo mkubwa alafu na tundu pia.
Yaani moyo ulikuwa mkubwa alafu ulikuwa na tundu.
Na tundu. Ndugu zangu walishakata tamaa. Nilikaa Muhimbili muda mrefu kodini, lakini Mungu amenifungua kutokana na mahali hapa.
Simpe Bwana makofi kama unaweza. Mtu amelazwa Muhimbili, moyo mkubwa alafu una tundu. Huyu mama nilimuombeaga huyo. Alafu nyumbani kwake wakamtumia nyoka. Walipomtumia nyoka, wachawi walifikiri watamweza, kumbe alitoka kwenye hema la kinabii. Alafu akamwambia nyoka, wewe sio mgeni wangu. Kauka, akafa pale. Sema amen. Ukiwa hapa, jamani, hapa ni kwa nabii. Sema amen. Chochote utakachokitamka ikiwa ndani ya mapenzi ya Mungu kinatokea. Sema tena amen.